Leo ni siku muhimu sana ambayo Wakristo wengi duniani wanaadhimisha kusulubishwa kwa Kristo Yesu. Ilibidi Mungu amwachilie mwanawe wa pekee sawa sawa na Yohana 3:16 ili kila aminiaye aweze kupata wokovu na watu wasiweze kupotea na kuangamia na tuweze kupata uzima wa milele. Kazi kubwa iliyofanyika siku ya Ijumaa ni kusulubishwa kwa Kristo Yesu, na kuanzia saa 6 mpaka saa 9 ni kipindi ambacho kwa Mungu mbinguni hakikuwa kipindi rahisi, kwa sababu ni kipindi ambacho Kristo alikuwa anaelekea kukata roho, lakini pia kwa Mungu mbinguni it was a sign, ilikuwa ni ishara ya ukombozi ambao Mungu ilibidi alipe gharama. Kwa hiyo kwetu sisi Wakristo, saa 9 ni muda ambao Yesu alikata roho, ni muda ambao Yesu Kristo alienda kuzimu. Kwa ni muda ambao Mungu alijitolea sadaka ili aweze kumkomboa mwanadamu. Kwa ni kipindi ambacho ni kipindi kinahitimisha mateso makali ya kusulubishwa kwake Kristo Yesu. Kipindi chote kwa cha Kwaresma makanisa yalikuwa hayana mapambo. Unakuta inapofika muda huo mapambo yanawekwa sawa, alafu Jumapili, I mean asubuhi sasa ndio watu wanakusanyika makanisani. Kwa wale ambao wanakesha ibada ya Pasaka wanapokea Pasaka usiku, lakini na sisi pia tunaipokea Pasaka usiku. Kwa hiyo asubuhi inakuwa tunaendelea na mashangilio. Na siku ya Jumatatu ni siku ambayo nayo ni nafasi pia, ni siku ambayo wengine wanaita ni siku ya mapumziko, lakini kazi kubwa ilifanyika siku ambayo Kristo Yesu alifufuka, alisulubishwa akafufuka.